Hebu leo ngoja kwanza nianze na salamu jamani. Mmeamkaje? Mko poa? Sasa jamani, hizi zinaitwa donut. Sawa eh? Unajitahidi unalegeza sauti unaziita donut. Ni rahisi tu. Sawa, sio mpaka uangalie bakery ndio uende ukanunue. Unaweza ukatengeneza. Hapo tumeanza na vikombe viwili, measuring cups zile mbili. Nikachukua hiyo hamira yetu, hamira kila siku nawaambiaga. Unaitesti kwanza pembeni, usiitumie tu. Chukua hamira yako, tia maji na sukari kidogo, weka pembeni, kishafura ndo unajua iko vizuri. Nikatia na maziwa kidogo na yai. Kipimo leo mtanisamehe kwa kweli. Tia tia hiyo maziwa kidogo, jiongeze tu. Tia tia kidogo kidogo mpaka unga wako ushikane vizuri. Sawa eh? Hapo sukari nimetia vijiko viwili. Sawa? Ndio utakiona kimoja, lakini nishakwambia tia vijiko viwili. Viwili vitatu nategemea na uhitaji wako wa sukari. Ila viwili sio mbaya. Kwa sababu pia mwishoni kule juu unaweka tu sukari. Aya, tia na chumvi hapo kubalance shobo. Kwa sababu saa nyingine sukari nayo ina shobo sana. Kwa hiyo ukitia na kijichumvi kidogo, unakuwa una balance mambo. Changanya vizuri unga wako unakuwa hivyo. Usiwe mtepetepe, sawa? Uwe tu unga kama ule wa maandazi ninavyowaambiaga. Hapo nikachukua hiyo margarine vijiko viwili, sawa, Prestige hiyo margarine. Nimetia vijiko viwili, nikaanza kukanda. My dear, kama wewe ni mvivu, haya madonati wewe achana nayo. Sawa? Haya madonati yanahitaji ukandaji. Dada, sijui kaka, sijui mpishi, kanda. Kanda hiyo ngano. Inatakiwa ikandwe mpaka iongee hiyo ngano. Yaani mpaka itubu. Sawa? Yaani unakanda. Madonati yanatakiwa yawe malaini. Kwa hiyo ni ngano inatakiwa ikandwe, ikandwe mpaka itubu. Mimi hapo kwa sababu ni video, ila nilikanda karibia hata sijui nusu saa nzima. Kama una mashine ya kukandia ni vizuri zaidi. Sawa? Alafu kitu kingine, yale maziwa nimeweka maziwa baridi. Ya baridi kabisa, ya baridi nilichukua nikatia kwenye friji. Ni mazuri. Ila kama mvivu mvivu usitie, wewe tumia tu kawaida. Baada hapo nikawacha unga wangu ukaumuka lisali moja. Uvufura vizuri, si unaona yani uko kama ngozi ya mtoto mlaini mpaka wenyewe unavutia. Wewe mwenyewe ukiona tu utatamani. Yaani kitu kimeanza kutubu kabla hata kijapikwa. Eti jamani, kwani mpaka kila siku uende bakery ukanunue madonut? So kweli bwana, pika bwana nyumbani. Tumechoka kutupikia maandazi na mafkeki. Siku moja moja unatupikia madonut. Umeona? Mimi hizo 2 measuring cups hizo nikatoa hivyo vidungulu 9. Hivyo, 9. Alafu kitu kingine, hii style hapa inaisaidia mtu ambaye hana ile donut cutter. Sawa, kama hauna hii inakusaidia sana. Sio lazima mpaka uwe na ile donut cutter ndio utengeneze madonut, hapana. Wewe angalia hii style, kama unajijua wewe mtu tu wa Uswahili Uswahilini, huna ile kitu na unatamani ufanye, fanya kama hivi ambavyo mimi nakuonyesha. Sawa, inakusaidia sana. Next time nitawafundisha nyie ambao mnataka ya donut cutter. Sawa? Kama unayo wewe, sukuma ule donge lako lote au liganye mara mbili, lisukume vizuri, usilisukume jepesi sana, anza kukatakata madonati yako, sawa? Pia inakuwa haina shida. Mimi hapa nimetumia hii njia rahisi. Mimi naonaga hii njia rahisi kwa kweli. Situmii muda mwingi. Baada ya hapo sasa hicho kitobo hapo, hicho kutoa hicho kijitobo, fanya kistaarabu, sawa? Fanya tu kistaarabu. Na kisha hilo tobo usilifanye kubwa sana. Hapo umeshanielewa. Hapo weka hapo hivyo kidole, sukuma sukuma taratibu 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 taratibu, walete. Ushamaliza. Utumie nguvu nyingi. Relax, legeza mkono, usimwona taratibu taratibu. Utumie nguvu hapo. Yaacha hapo kama nusu saa, yafure tena vizuri, angalia mafuta yako kama yamepata moto, usimuone nimetia hicho kininilie, umeona kikaa kinachemka pale gesi. Moto nimeweka mdogo. Moto ni mdogo. Wazungu wanakuambia low heat. Nimeongea kwa msisitizo. Eka moto mdogo mdogo mpaka mafuta yako yapate moto. Ila moto ni mdogo. Oho, haya. Mtakuja hapa, mwalimu, mbona kwangu vimebuma? Mimi sina tena cha kukwambia. Eka moto mdogo mdogo. Sawa? Haya, eka madonati yako, ukishayaweka usiyasumbue wewe, yaache. Yaache kama yalivyo. Yanaiva taratibu taratibu. Taratibu taratibu, kwa sababu nyama yake ni kubwa. Ukiweka moto mwingi, ukija kutoa hiyo donati zako utazikuta ndani hazijaiva. Hapo sijui nimeeleweka jamani. Haya. Na ukishindwa sana nenda YouTube kule. Natumia Matimami Food jamani.
Kule mimi naelekeza tena vizuri, naelekezaga tu vizuri tena hata sichambagi kule. Ukiona huku na huelewi kabisa nenda kule. Hakuna shida jamani. Na msahau kwenda kusubscribe huko. Hebu angalia hizo donuts zetu jamani zilivyotubu. Eti wanafunzi wangu. Hiyo ni kitu kweli kushindwa kupika. Eti ukiuliza sina donut cutter. So kweli. So mpaka uwe nayo. Unatengeneza tu, si hayo hapo yametoka. Mbona ilivyokuwa nyororo. Na ndani alikuwa ni malaini jamani. Mimi nilikoti na sukari, yes, nilichukua sukari nyeupe. Hata kama huna sukari nyeupe, chukua hata ile ya brown isage ya yani sio nikwambia ufanyaje, yani ya koti nayo, yani ya bana ndio hivyo hivyo. Au kama huna utumii sukari, unaweza kutengeneza chocolate yako pembeni ukayashikisha ya hivyo, ni wewe tu na choice yako. Hebu angalia alivyotubu. Yaani ni alitubu, alikuwa ni malaini jamani. Na hapo nikasema ngoja niwaoneshe kwa ndani, maana nawajua. Mbona hata hajakata kwa ndani, hata ya kutubu. Hebu ona. Ona kitu. Pikeni jamani. Mimi nawapenda sana wanafunzi wangu, mpike jamani, siku moja moja mnabadilisha badilisha menu, sio kila siku mahamri na mafkeki. Siku nyingine watengeneza tu madonati. Haya.